Joshua ni mtoto wa Nuni. Mwezi na nyota ngapi?
Aliwatoa Waamori mbele ya wana wa Israeli.
Ndio.
Akasema mbele ya macho ya Israeli, wewe jua, simama kimya juu ya Gibeoni, na wewe mwezi, simama katika bonde la Ayaloni.
Ndio. Ndio.
Ndipo jua likasimama na mwezi akatulia, hata hilo taifa lilipokuwa limekwisha kujipatiliza juu ya adui zao. Hayo je, hayakuandikwa ndani ya kitabu cha Yashari? Basi jua likasimama kimya katikati ya mbingu, wala halikufanya haraka kuchwa kama muda wa siku mzima. Haikuwapo siku nyingine mfano wa siku hiyo katika siku zilizotangulia mbele yake, wala katika hizo siku zilizoandama baada yake, hata ikawa yeye Bwana kusikia sauti ya binadamu, kwa kuwa Bwana alipigana vita kwa ajili ya Israeli. Amen.
Amen. Luka. Ndio. Amen.
Ilikuwa tusome kitabu cha Luka 23:44.
Ndio.
Ilikuwa karibu na saa 6 azuhuri, na giza lilikuwa juu ya nchi yote hata saa 9. Jua lilipunguka, pazia la hekalu likapasuka katikati. Yesu alipolia na alipokwisha kusema maneno haya, akatoa roho.
Amen.
Amen.
Tushangilie kwa ajili ya usomi wa neno la Mungu. Bayama, mimi naona ondire tuko na huzuni. Tushangilie ya bien ya bila huzuni.
Haleluya.
Salimia jirani, uniulizie aye. Eske unajua kama Mungu hawezi kusahau? Mkumbusho, mwambie unaamini kama Mungu anaweza kukumbuka? Kisha niambilie aye, jana tulipata baraka za Yohana Mbatizaji. Sie hatuko ba Lazaro, tuko ba Yohana Mubatizaji. Tupatie Yesu makofi kwa ajili ya hizo baraka. Niulize, nani alibarikiwa jana kabisa ya kweli? Na tangu tulianza kuna mtu iko nabarikiwa? Naamini na ya leo itakuwa tena baraka kubwa zaidi. Amen, amen. Nataka nizungumze juu ya faida ingine ya kutembea na Mungu. Na faida hii ambayo tutagusia leo, kila ambaye iko na Mungu, Mungu anampatiaka kurudishiwa haki yake. Usa jirani mwambie Mungu atakurudishia haki yako. Kama wapembena na kubude, ambia wapande ingine, mwambie Mungu atakurudishia haki yako. Ni faida kubwa sana kila mwenye anatembea na Mungu, sababu Mungu ni mwenye haki, anapatiaka mwenye haki haki yake. Hatuwezi zungumzia haki kama hakukukua kunyimwa haki. Hatuwezi zungumzia kurudishiwa haki isipokuwa huyu ambaye watamrudishia haki walikuwa wamemuonea na wakamnyang'anya kilichokuwa cha kwake. Sasa walio katika Bwana hata wanawaiba vitu, Mungu anafanya namna iwezekanavyo ili awarudishie vile walivyowaiba na kuwaingiza katika haki zao. Na ni hii tutajifunza leo. Nitamgusa mtu mmoja katika Biblia na nitagusa kitu ambacho watu wameonea sana. Kitu ambacho nitagusa juu ya haki ya giza. Salimia jirani mwambie haki ya giza. Tumezoea sana kusema vibaya juu ya giza, na tukiona giza mara mingi tunasema ni picha ya shetani, sababu shetani anaitwa mfalme ama mtawala wa giza. Lakini giza ambazo tutazungumzia hapa haiko giza za kiroho, sababu giza za kiroho ziko na tafsiri mbalimbali kimaandiko. Na tafsiri ya kwanza ni ulimwengu wa giza, yaani utawala wa shetani. Tafsiri ya pili ya giza ni kipindi kigumu cha mateso, vile vipindi visivyofurahisha. Tafsiri ya tatu ya giza, giza inatafsiriwa kuwa wakati wa mchanganyiko, wakati usioeleweka, sababu wakati giza inatawala hauwezi weza identifie vitu vyenye viko karibu yako, na hauwezi jua vitu vinavyokuzunguka wakati uko ndani ya giza. Lakini sitazungumzia giza katika hali ile. Leo nitazungumzia giza kwa uzuri. Amen, amen. Kwa wasomi wa Biblia, mkisoma Mwanzo 1:1 mpaka 5, mtaelewa ya kwamba giza pia ni kiumbe ambacho Mungu aliumba. Andiko linasema katika Mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, na nchi ilikuwa utupu na ilikuwa bila uso ama bila sura. Na maandiko yanasema na giza ilitawala, et les ténèbres, aseme ilikuwa na couvrir abîme. Kisha Biblia inasema na Roho wa Bwana akatanda juu ya maji. Alafu Mungu akasema nuru iwe, na nuru ikawa. Mungu akaona ya kwamba nuru ilikuwa nzuri. Mungu akaitenga nuru na giza. Mungu akaita nuru mchana na akaita giza usiku. Lakini hizi giza ze banaita busiku njo benye balitangulia nuru. Manake mterme ingine giza ni bakubwa yake na nuru. Eske mnanisikia? Hii kimya ya ndio ya chini chini sizani. Narudilia mbele nuru ikue. Nini litanguliaka? Manake giza ni mkubwa wake na nani? Si tunapatana bien bien. Mbona ndio ni huku? Kanisa tunaitikiana. Nuru inaitiwa mchana na giza inaitiwa. Kisha aseme kukakuwa jioni na kukakuwa asubuhi, ikakuwa ni siku. Manake siku mzima iko na mchana na iko na busiku, iko na nuru na iko na giza. Na maisha ya mwanadamu ni vile. Maisha ya kila mwanadamu iko na wakati ya mchana na wakati ya busiku. Wakati ya mchana ni ujana na wakati ya usiku ni uzee. Wakati ya mchana ni vitu viko bien, wakati ya usiku ni wakati ambapo mambo yanaharibika. Lakini mara mingi ukiona giza zinavuma maisha ya mtu, usimcheke.
Sababu zaidi giza itakuwa mingi, inakuwa iko na tabiri kama mchana nayo itakuya. Mtu asikudharau juu ya mateso yenye uko napitia. Juu ile mateso ikipita ni raha itakuja. Kama ni vita ilikuwa, badala ya vita ni amani ndiyo itaonekana. Amen, amen. Lakini tukubaliane kama giza walitangulia nuru. Sema na mie Joshua, au sema Yoshua. Katika Biblia jina Yoshua inamaanisha mkombozi au mwokozi. Yoshua inamaanisha mwokozi kwa Kiebrania. Hii siyo jina Joshua alizaliwa nayo. Ni jina baba yake wa kiroho Musa alimpatia. Ukisoma kitabu cha Hesabu 14 mstari wa kwanza kushuka mpaka mwisho, utasikia hadithi vile Joshua alikuwa anaitwa mtoto wa Nuni. Na Joshua alikuwa miongoni mwa wapelelezi ambao Musa aliwachagua ili waende kupeleleza nchi ya Kanani. Na Joshua alikuwa na rafiki yake alikuwa anaitwa Caleb. Na hawa wawili walienda pamoja na wengine 10, sababu walieneza 12 walioenda peleleza nchi ya Kanani. Alafu waliporudi Joshua na Caleb wakakuja wamepeleka tawi ambayo ilikuwa napeleka matunda ya mizabibu walioitoa katika nchi ya Kanani. Na maandiko yanasema ya kwamba Caleb alikuwa mbele na Joshua alikuwa nyuma. Na bote bawili balikuwa napeleka ile grappe, perche ya grappe ya raisin, balikuwa naitia kumabega yao. Maana Caleb mwenye iko mbele hawezi ona matunda yenye iko nyuma yake. Me Joshua mwenye iko nyuma anawezi ona matunda juu iko katikati ya yeye na Caleb. Eske mko nanisikia? Sasa kama biko naenda juu Caleb ya kule kumatunda, il faut ageuke. Au aambie Joshua, we mwenye uko na iono unaweza chuma unipokeze. Mumaisha tembea na hii siri utafanikiwa. Vyenye hauone mwingine anaweza vione. Purke usipoteze muda, mwambie tu akusaidia kufundishe vyenye anajua. Kenye haujue mwingine anaweza kijua. Kenye hauyapataka mwingine facilement anaweza kipata. Kuliko uishi na maisha ya kujivuna na hauyapata vitu, tembelea ambao wako na urahisi ya kupata unavyovitafuta na watakusaidia navyo. Iko sawa, munisikie. Kuko vingine mnaenda kumilima Mungu awapatie, mko nachoka bure. Kuko majibu ingine haikuwete na mbinguni, ilishakuwa kudunia. Sijui kama mnanisikia. Kuna majibu zingine Mungu hana nazo. Na niseme hata Mungu iko nazo, jua kupatie naweza kula miaka mingi. Olie upoteze miaka mingi mu maombi juu ya kitu, ukishaomba Mungu atakwambia endea fulani njoo iko na kile kitu. Pali ya kupitisha miaka unakitafutaka, endea mwenye iko nakyo, jishushe kwake, anaweza kupatia kile kitu na unaendelea. Wengi wameshindwa sababu wanafikiri vyote Mungu anawapatiaka. Vyote ndio Mungu anaweza tupatia, lakini Mungu atupatie yote kutoka mbinguni. Kuna ingine Mungu anatupatia kupitia watu. Kama hujue hasa ishi na watu, kuko vingine utaomba Mungu na vikosa. Juu mwenye atakupatia majibu ya Mungu ni mtu, na someone ni ule mwenye uko na dharau. Sijue kama mnanisikia. Eske mnakubaliana na mie kama kuko vingine ingine mahitaji tuko nayo si ni hitaji, lakini mwingine yeye lishakuwa ni majibu yake. Manake kuko mtu tu mweiko na jibu ya vyenye unaomba Mungu. Sawa, munyamanza. Menazani ubakusikia biko. Andika hivi vitu kidogo juu ya maisha ya Joshua, alafu ni Zungumzie kidogo kurudishiwa haki na tuombe turudie kunyumba. Sema na mimi tena Yoshua. Joshua alikuwa wa kabila ya Efraimu. Manake alikuwa na damu ya Yusufu ndani yake. Sababu Efraimu ni mtoto wa pili wa Yusufu. Huyu Yoshua alitembea na Musa miaka mingi sana. Na Musa katika maandiko haiko mtu kawaida. Musa ni mtu mkubwa sana. Musa aliacha sheria. Musa alipasua bahari ya Shamu. Musa alipiga mwamba ikatosha maji. Musa alikuwa anaongea na Mungu ana kwa ana. Maana kiasi kwamba Biblia inasema hapajawahi tokea na nabii kama Musa katika Israeli. Yaani Musa alikuwa mtu wa heshima. Lakini huyu mtu mkubwa Musa njoo mwenye Joshua akakutana naye na akatembea naye. Manake kitu ya kwanza Joshua anatufunza, Joshua kwa kusema kuwe mkubwa alijifunza kuzoeana na bakubwa. Nikwambie tu, tutajuaka grandeur yako kufuatana na bagrand wenye unatembeaka nao. Na tutajuaka petitesse yako kufuatana na batu badogo wenye unatembeaka nao. Mumaisha jua chagula watu ya maana wenye utatembea nao. Kama Joshua alimchagua Musa ili atembee naye, Joshua alikia kuwa mkubwa, jua alitembeaka na mkubwa. Na wewe unataka uwe mkubwa, tembea na wakubwa. Mingine unawaza hauendelee ni laana, kumbe haiko laana. Kuko tu benye ulijikokoteaka njo benye bakakufrene. Iko impossible uko célibataire, fie wa mzuri, kisha marafiki yako ni bambaraga, tutakuita tu na weye kahaba. Biblia inasema tembea na wenye hekima na utakuwa na hekima. Manake ukitembea na matajiri utakuwa tajiri. Ukitembea na waakili utakuwa na akili. Ukitembea na wakubwa utakuwa mkubwa. Na ukitembea na wagoigoi na utakuwa mgoigoi. Niongee hivi hekima ambayo mzee wangu alisemaka. Ukiona kikundi ya bafu tano, kisha uanze tembea na wale bafu batano, usiulizake fu wa sita ni nani. We njo fu wa sita mwenye unatembeaka na wale bafu batano. Niulizie jirani, barafiki yako ni banani? Niulizie ye unatembeaka na banani? Niambilia ye hauko obligé kutembea na kila mtu. Hauko obligé kutembea na kila mwenye anajileta kwako. Tembea na mwenye unaona ni wa maana kwako na anakufalia. Mwenye akufalie mutie pembeni, hata hamuko baadui naye, me usijiletee barafiki benye batakurudisha nyuma. Bamingi balishindwa endelea juu balijikokotea benye habana maana ku maisha yao. Tuambiane kweli bayama, ingine haiko mafiere. Ukiona unatembea na mtu mwenye hakuongezee kitu, anakusumbuaka tu kukuletea maneno yenye haina maana, oh balikusema, oh biko hivi na hivi, mabisodo mabibonde na kutetana, ule haiko wa kutembea naye. Nilisemaka TikTok mara mingi ukitembea na beba nakuleteaka habari za wengine, oh fulana na kuwa hivi, ujue kama Samu na achanaka vile alikuletea habari za watu, njoo vile anaendaka kukusemea, anaenda sema habari za bongo juu yako. Hapana tembea na watu ambao hawana maana kwa maisha yako. Hapana tembea na wanafiki. Hapana tembea na mtu mwenye iko na urahisi ya kuongea na watu wenye wanakuwazia tu mabaya, watu wenye wanakusemaka mbaya. Hapana tembea na kila mtu.
Na hakuna jaribu sa vile upendane na mtu mwanasema mingi sana. Hata nigusie jirani mwambie unatembea na banani. Kama unaokoka tembea na banaokoka. Nuru na giza, tembea na wanao okoka. Kama unaogopa Mungu tembea na wenye banaogopaka Mungu. Kama unaimbaka tembea na benzako baimbaji. Kama uko mhubiri tembea na benzako bahubiri. Me mhubiri wa kutembea na ba musicien profane. Sijue kama mko unanisikia. Hii ni seminaire ya enseignement, msisahau. Ifo tuambiane kweli. Maisha ya bamingi nachelewa juu balijikokotea batu benye hababafae. Na usikuwe natembea na mtu mwenye hakuenee sasa mzee anasema. Tembea na mwenye munapatana naye, mwenye munaeneana naye, mwenye muko naye vision moja. Hapana wale wakuambia bali kusema uko na lukichwa. Mimi najua kama mimi nakuwa na lukichwa. Sijue kama mnanisikia. Mnajua kama uko ba audacieux. Tena wale wanenda sema mara mingi bye banasemaka ni bya bongo abikuwake. Banajiimaginaka tu vitu. Njo ile nifundisha sikia, mnajua kama uko watu huku nje. Anawezi ona frère na sœur banatembea pamoja. Juu tu walitembea anaenda conclure byenye habiko hata. Sasa nyie mwishakuwa baanere ya kufuatilia maisha ya watu. Unapenda ujue mtu alitembea na nani, alipita wapi, aliongea na nani, na atakula nini, alivala aliviuzia wapi, nani alikupatia kazi, unapokea mshahara gani? Kufuatilia maisha ya watu. Usitembee na watu wa kufuatilia maisha ya wengine na watu wa kusema mingi. Jua chagua marafiki ambao watafalia maisha yako. Naomba Mungu akuletee marafiki wanaokuenea, wanaokufaa. Ni kama vile Mungu alisema, si vema mtu akae peke yake, nitamfanyizia msaidizi anayefanana naye. Watu tu wa kusema sema apare wale we ule kukokotana na watu wenye ni bachoyo, si watakufundisha uchoyo. Kuko ba expert huku ku uchoyo, manake hapanake. Na nikasemaka normalement mchoyo, nyi mnawaza mchoyo ni mwenye anabania vyake. Mchoyo haiko mwenye anabania vyake. Me mchoyo ni mwenye anapana vyenye havina maana. Anakupatia kitu kenye hakina valeur. Alishakichoka njoo anakupatia. Ile ni uchoyo. Ukitaka patia mtu, mupatie kitu kia heshima. Mara mingi mwenye anakupenda inaonekanaka kulingana na vyenye alikupatia. Ukiona mtu anakupatiaka vitu vyenye havina valeur, manake ujue hakukamatake wa valeur. Na ukiona mtu anakupatia vitu ya samani, manake anakuheshimiaka. Kwa hiyo usitembee na watu wanakupatia vitu vya kukuumiza, vitu vya kuongezea tena mahitaji na mawazo. Ushavala nguo ishanuka jasho yako, ushashoneshwa ukachoka mpaka ukaanza shona na shindano, ukifaa kidogo hivi na katika, njoo nafungia mtu ase mimi nakupatia kado. Ni kado uchawi ile. Nguo yenye na kikoropo haiwezi itika tena, njoo uko unapatia mwingine. Ushavala kiatu ishapengama ya yote, njoo naachia mtu. Kama unatapatia mtu, muuzie kitu ya mupya au mpatie kenye unaheshimiaka, kenye ungali napenda. Sijui kama mnanisikia. Niambilie tena jirani, chagula wenye utakuwa natembea nao. Niambilie hauko oblige kutembea na batu yote. Tembea na wenye unaona hawa njo ba maana ku maisha yako. Wenye unaona hawa bataniongezea 1 plus. Tuitikiane kwa banakia maisha yetu juu batupondee, bakule vyetu na kisha habata tushukuru, banatubomola. Joshua alichagua mtu wa kutembea naye.
Alitembea na Musa na akakia kuwa mtu mkubwa. Na ukitaka kuwa mkubwa, chagua watu wakubwa. Amen, amen. Heureusement uko na mkubwa wa kwanza. Mkubwa wa kwanza mwanatembea naye ni Mungu yeye peke. Bwana wetu Yesu. Mimi najua na mimi naamini na hakuna manwezi vuta vile kama mwenye iko na Mungu haiko mtu mdogo. Haiko mtu wa kudharau. Haiko mtu wa kuchezea. Mwenye hata kuchezea iko nafanya makosa juu uko na Mungu mkubwa. Zarau watu yote, na usizarau mwenye anatembea na Mungu. Juu mwenye iko na Mungu hata hana makuta, Mungu atamheshimishaka na atamfunguliaka milango mpaka we mwenye ulimdharau utakosa kwa kutia macho. Amen, amen. Kitu kia pili Joshua anatufunza haraka. Mbele Joshua aitwe mtumishi wa Mungu, maandiko yanasema aliitwa mtumishi wa Musa. Sema amen. Joshua 1:1 Biblia inasema kisha kufa kwa Musa mtumishi wa Mungu, Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa, Mungu akaongea naye. Ina maana nini? Mbele Yoshua aonekane kuwa anamfalia Mungu, alifalia kwanza mwanadamu. Juu Musa ni mwanadamu. Je, tuko pamoja? Mnajua inatufundisha nini? Inatatuambia tusikuwe naona tu sa vile Mungu tu ndio wa lazima kwetu. Na Mungu ni wa lazima kwetu, na mtu ni wa lazima kwetu. Mbele ukuwe wa maana kwa Mungu, onesha umaana na umuhimu wako kwa mwanadamu. Hautaonanaka na Mungu hivi hivi juu ni esprit, lakini unaweza ona Mungu kupitia mtu mwenye iko karibu yako. Maskini wa kwanza mwi dunia ni mwenye anawazaka kama anaweza ishi bila watu. Hakuna mwi dunia mwenye anaweza ishi bila watu. Na niseme wakati uko na dharau watu, kuwa na waza siku takufaka, nani atakuzikaka? Hautajizika we peke, ni watu njo watakuzikaka. Hautajililia we peke, kuko yo watakuliliaka. Sasa ishi mzuri na watu ili utakapokufa upate hata benye watakulilia na benye watakuzika na heshima. Nyibe mnazoeaka zarau watu, natawaambia mtafute kuishi mzuri na kila mtu. Narudia, tafuteni kuishi kwa amani na kila mtu, sababu hujui ni nani anaweza kuwa njia ya baraka yako. Hujui ni nani anaweza kuwa njia ya mafanikio yako. Anaweza kuwa hana nguvu, lakini somo ya utakapokuwa mgonjwa ni yeye atakubeba hospitali. Kwa hiyo jifunze kuishi vizuri na watu. Niambilie jirani, ishi na watu bien. Haujue nani atakusaidiaka siku yenye utakuwa na besoin ya msaada. Tena note bien, mara mingi saa unakuwaka na besoin ya kusaidiwa, benye unawaza batakusaidiaka abakusaidiaki. Mwenye ulikuwa hauwazie kama anaweza kusaidia, njoo mwenye anatokeaka Msamaria mwema na anakuwa msaada na faraja ya maisha yako. Njoo maana ishi mzuri na watu. Sikia, Mungu ananisikia kabisa. Ndiyo tukue bien na Mungu, lakini pia tuwe vizuri na watu. Katika amri Yesu siku moja anasema, pendeni jirani zenu kama mnavyojipenda. Na akasema Yesu, hauwezi sema unampenda Mungu usiyemuona kama hauwezi penda kwanza mtu mwenye uko naishi naye, mwe unaonaka. Manake upendo ya kweli yenye mtu uko nayo wa Mungu inaonekanaka kadiri na gisi anaishi mzuri na watu wenye karibu yake. Me hapa nje kwa watu wenye biko na caractère zenye ziko insupportable. Mtu tu mwanakuyaka karibu yako ni kuvimbana tu, hata umupe anavimba. Na hii dunia bayama, sijue watu wanatutafutia yako nini.
Mtu akikupatia unasema najionesha, akikuima unamuita mchoyo, akipitapita wanapenda pitapita wamuone, na kama apite aseme oh, crise njo naacha hatoke toke. Oh, munatakaka tukua aye. Nikiomba se munaona njale na tamu alishajipatisha haya na kuombaomba, na kama sikuombe ashana wazaka ye njo yote. Acha ile tabia. Bwana asifiwe. Joshua mbele ya kuwe wa Mungu alikuwa kwanza mtumishi wa mtu. Manake tumikia mtu bien, na siku tatumikia Mungu tamtumikia mzuri sana. Kitu ya tatu haraka haraka hii uniandikie. Joshua inataka tugusia vile vile tulisema jana. Joshua alikuwa anaenda sana na Musa kumulima. Me Mungu alikuwa haongee na Joshua na Musa angali. Mungu alikuwa anaongea njoo na Musa, anaacha Joshua. Joshua ni protocole wa Musa. Nataka mtu mmoja akuye tufanye naye mfano. Mtu mzima mmoja, hata dada hata kaka, akiye tufanye naye mfano. Bayama, ni wote mnaogopa kupita mbele. Yeye ni Musa, tuko pamoja. Mie ni Josué. Mina mubebea sakoshi. Tunapanda mlima ya Sinai. Tulienda bangapi? Bawili. Sasa tunafika kumulima, Musa anaanza omba na Mungu, banaanza ongea na mimi niko hapo. Mungu anaongea na Musa na Mungu iko naniona. Me Mungu ananiacha. Anaongea tu na Musa. Memie Joshua habita niluma. Sikwambia Musa, sa Musa, jua nini wetu njo Mungu iko naongea na weye? Ananiacha mie. Sina mia ongee na mie hata siku moya. Maake Josué ni mtu mwenye alijua tunawezi tembea na Musa, me hii ni wakati ya Musa kuvuma. Hayakuwa wakati yangu mie Joshua kuvuma. Kumbe sitamupiga Musa vita juu anavuma, juu ni wakati yake. Nimwache yeye avume, kwa sasa ataenda itakuwa turu yangu. Mumaisha jifunze kuacha wengine waonekane hata hauyaonekana. Itafika wakati ya prayer hapo ni wewe ndio Mungu ataonesha sasa. Kama mwingine anaweza jenga, yeye ajenge tu, isikusukume kukua na kukerwa na kukua na wivu juu ya wengine. Lakini hata wanaendelea, Mungu mwaliwabariki, anasi atatubarikiaka. Mungu mwaliwainua, ipo siku na si atatuinua. Kukua na roho mubaya kwa mafanikio ya mwingine ni mubaya. Eske mnanisikia? Wakati ya Musa iko na wakati ya Josué, na ile tuambiane tu kweli, hata tuko naomba Mungu hapa Sayuni hatutabarikiwa limoya. Mnawaza nyinyi wote Mungu atawabariki kulimoya? Kila mtu iko na wakati yake yenye Mungu alimpangia kumtembelea. Sasa ukikuwa na roho mubaya vitakuwa na kuluma, sio naona wengine wanaendelea. Oh, hata ukuwe na roho mubaya haiwezi acha Mungu asitimize makusudi yake kwa mwenye aliandalia kutendea. Kwa hii jifunze kufurahia mafanikio ya wengine, itakusaidia kuishi na matibabu ya moyo. Ukitaka ukuwe mzuri muroho, furahia maendeleo ya wengine. Shukuru Mungu wakati mwingine anaendelea. Ndiyo Musa, ni wakati yako, sitakupiga vita, sitakuua, ndakuacha. Mais après wewe, mimi najua ni mimi. Eske mnanisikia? Ambia jirani hatutabarikiwa limoya. Na umwambie hatatubarikiwa, tutabarikiwa sawa sawa. Kisha mwambie mimi ndabarikiwa mbele yako. Usinisikilie wivu. Furahi sana ndabarikiwa. Kwa msana we nikie furahi siku tabarikiwa. Na mimi naona Mungu atawabariki wengi hapa. Nono, jioni ya leo ni jioni ya wengi kubarikiwa.
Mwenye alikia na hitaji ya ndoa ataipokea. Mwenye alikia na hitaji ya uponyaji ataipokea. Mwenye alikia na hitaji ya kujenga atapokea. Mwenye alikia na hitaji ya safari ataipokea. Mwenye alitaka ajulikane, pokea. Salimia watu tatu pale kwenye haikalo, waambie ni toro yetu na sie kuvuma, ni toro yetu na si kujulikana, ni zamu yetu na sie kuendelea. Alala, naona Mungu anaendelesha watu wengi hapa. No, no, my God, balozi baitike bakatale, mimi naona Mungu anawapatia ushuhuda. Naona Bwana anawapatia maendeleo. Naona Bwana anaweka wakati wako. Kuna mtu na roho mubaya atawaza roho yake mubaya itaacha Mungu hakukumbuke. Atakufa na roho yake mubaya. Na mwenye alikukimbia ataregrete juu ani alikukimbiaka. Juu sa Mungu atakutendea. Atakosa fanya ejo arudi. Tena sikufundishe roho mubaya, nikwambie hii kweli. Mwenye alikukatalaka wakati ya shida, mimi narudilie. Akakwambiaka hauko wa niveau yake. Mungu sata kukumbuka. Akitakuya mkumbushe tu, mwambie siko wa niveau. Ulinikatalako kaniambia siko wa niveau yako. Mungu akanikumbuka akanipatia niveau ya yulu. Unakuya fanya nini? Hauko wa niveau yangu. Ishi maisha yako na mie niishi yangu. Tukuwa na pepeana kwa mbali, lakini wewe mu maisha yangu tena hapana. Jua tuko ba niveau moya. Eske tunapatana? Niambilia yeye, mwambie usinikatale juu siku moja yake sema se uisha kwa sawa niveau yangu. Eske tunapatana? Kitu ingine haraka Joshua anatufunza hii, andika hayo juu yangu parce que ni connaissance ya maana sana. Après Moïse, nani mwalimusuccéder? Nani mwaligombola Musa? Mais munisikie. Musa alimalizia parcours yake mjangwa, akakufia kumlima wa Nebo, na Mungu akamuzika katika bonde ya Moabu. Alafu Joshua mbele Musa akufe, Musa akamuombea, akamconsacrer, na esprit yenye ilikuwa ndani ya Moïse ikahamia yulu ya Josué. Sasa nisikie bien. Sa Josué anakamata relève ya Musa. Josué hakusema Moïse aliéchoué, acha tuanze ya zéro. Et ça c'est très fort. Josué wa leo, jinsi tunajua baiwai ya hii masiku, angesema hivi, Musa alikufa mubaya na Mungu, alimaliza mbaya na Mungu. Alikufa Mungu ndio alimuua, manake Mungu alimusirikia. Comme ça hatutatembea na vya Musa, tuanzililie. Mais Josué kwenye Musa alimalizia, njoo kwa aliendeleshe. Mnajua nataka tufundisha nini? Mumaisha usikuwe na encre correcteur ya kuangalia tu maerere za wengine, mekuwa naangalia efforts zenye wengine walitumikia na uziendeleshe. Ukikutanana na mtu alitumika, hata kama alitumika ni mtu, kuna kasoro fulani alionesha, kuna madhaifu fulani, tia madhaifu yake pembeni, kamata vya maana muviendeleshe pale. Mu français niseme, il y a des choses qui ne nécessitent pas la suppression, mais qui nécessitent l'amélioration. Kuna vitu vingine havitakiwa uvifute, vinatakiwa uviboreshe. Lakini kuko watu hapa nje, yeye akikutana, niseme mfano hapa kanisani, unaona kwa kanisa nafikia hapa, kwa chorale zinafikia, hata ukuyo najua imba, wewe njo nataka kuwa chef de chorale, président au entraîneur, Usizarau efforts za mwalikutangulia. Même si abayajua imba sana, peut-être mwalitangulia alipunguzwa kuma demi-ton, hautatumika tena sana, juu utakutana mwalitangulia kuko kamwa force kenye alitia. Na niseme, ukikutana mtu iko na vilonda, usimuongezee vilonda. Msaidie kupunguza vilonda na umutengeneze pour que apate consolation kupitia weye. Lakini watu ya leo anakutanaka mtu alilumia, olea mfariji, anamulumiza tena na anamuzika. Eske Mungu ananisikia bayama? Josué hakuanza vyake. Angalia, Josué angekuwa vile, angepima vile obstacle tano zenye angekutana nayo. Ya kwanza, juu ifale anze ya zero, maki ifo barudie Egypte. Or obstacle ya kwanza ya Egypte, juu urudie Egypte, il faut kufungula mer Rouge. Or notez bien, bahari ya Shamu juu ifunguke, inafungukaka kubenye biko natoka Misri, hapana kubenye biko narudia Misri. Tuko pamoja? Haieleweke? Nirudilie. Mimi nasema hivi, Joshua angesema Musa alitumika mubaya, turudie Misri juu tuanzie kule. Juu murudie Misri ifo mupite wapi? Bahari ya nini? Me juu muipite sifo ifunguke. Hasa bahari ya Shamu haifungukake kubenye biko narudia Misri. Inafunguka kuwana wa Israeli benye biko natoka Misri. Munanisikia kabisa? Obstacle ya pili ingekuwa fimbo yenye Musa alikamataka. Ni fimbo yenye nazoeana na mkono ya Musa. Joshua hakuigusaka juu iliendaka ikala msanduku ya agano. Joshua mkono yake nazoea épée juu alikuwa général. Sasa épée haifungulake mai, ni fimbo njo inafungulaka mai. Sasa ukisema murudie, épée yako itakutrahir. Kitu ya tatu, ukisema urudie Misri wewe Joshua juu ya kucorriger Moïse, maana utarudisha combat ba Amalekite benye muliuaka. Sasa utafanya miracle gani juu barudie? Oh, ça c'est fort. Israel wakisikia kiu mujangwa na muko narudia Misri, utakosa utabagerea eh. Juu Israel walisikia kiu pale Mara na biko natoka Egypte. Mais asa baisikilie kiu na biko pembeni ya bahari ya Shamu. We Josué, kama haubatengenezee mai, we njo tageuka mai yao, swate wanakuua wajue tu hauko tena. Mu terme ingine, vyenye hauwezi weza fanya, heshimia mwenye alivifanya na uendeleshe vyenye hakufanya, we njo vifanye sasa. Kila mtu, niseme sasa mu terme ya bien, kila mtu anapaswa kuwa na apport yake. Mmoja anafanya hiki, mwingine na analeta kingine kwa utukufu ya Bwana. Mais tusikuwa hapa juu ya kukorijana. Alipaswa fanya njoo hivi vile anafahamu mubaya, fanya vya vilikuleta hapa, hapana ingia mu maisha ya wengine. Protocole, fanya protocole yako, niseme shemasi, hauna vya kuambia muhubiri. Bakia na bushemasi, corriger benzako bashemasi. Na we muhubiri usijitie kwa bashemasi juu haujue kusimama pale. Unajua simama mbele ya watu, mais haujue panga watu. Kila mtu akuwe na mipaka mkazi yake. Narudilia, heshimia mipaka mkazi yako. Tunashindwa. Biblia nasema alainiwe anayevuka mpaka ya nani? Nyi mnawaza mipaka ni ya nchi tu, na kuingia mkazi ye haiko yako ni kuingia mipaka ya watu. Laana iko juu ya maisha yako. Ambia jirani, fanya kazi yenye Mungu alikuita kufanya humu. Acha fuatana na wito ya wengine, fuatana na yako. Toa boriti ndani ya jicho lako upate kukitazama kibanzi cha ndugu yako.
Mbele uone makosa yangu, mbele uone madefo zangu, ona kwanza zako. Mbele uone madega zangu, angalia zako. Usikuwe tu wa kufuatilia vya watu, tengeneza kwanza maisha yako. Fuatana na maisha yako, achana na yangu. Yangu mimi najua vile Mungu atanisaidia biendelee. Na ukiniona kokosa ni conseiller, usiniambililie. Sababu huko kuambililia mtu na kumshauria inakuwa saa vile nilikuwa na tate yangu moya hivi, alikuwa mlevi, akikuwa na visirani na mtu hawezi weza mwambia hivyo na haleo, anasema ifo niende mkunyia chupa, njoo atalewa, njoo naanza sikia fulani pumbafu. Uona waza amekuita pumbafu juu ya pombe, kumbe ni vyenye alipanga. Musikuwa natuambia mubaya mu makalkile moya hivi, tuishabajua. Eske mko nanielewa kabisa? Na kitu ya mwisho nizungumuze juu ya Joshua. Joshua ni mtu mwenye hakukuwa na boga. Sema na mie boga. Uishasoma Biblia. Joshua wakati yenye biko pale Gilgal, Joshua maasubuhi asubuhi moya hivi alikuwa halale juu ni leader, anatupa licho upande mwingine, anaona mtu mwa mrefu na mpanga ya kabambi. Joshua courageux kile, akakuwa kama akakamata upanga yake akamwendea. Uone mtu wa mrefu kuweye mpanga, anamwambia uko upande wetu au upande wa adui? Maana alimwambia uko upande wetu au upande wa adui. Mnajua natamaanisha nini? Kama hauko upande wetu na ile urefu yako, mimi nakumaliza sai sai. Wakati majiwe na huwa maadui, aseme wote wanamalizika sofe bafalme yao. Bafalme bakaanza kimbia. Alors que le roi fuyait. Biblia inasema bakenda juu giza ilikuwa inaanza kuya. Ase bakenda jikashe mu grotte ya Makeda. Ils partirent se cacher dans une grotte appelée Makeda. Na wakati wanajificha humo, Joshua akaona giza inaanza tokea na jua inaanza lala Gabaon. Joshua akasema no, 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 no. Nikiwaacha hata tushapata victoire ya guerre, mais vita haiyaisha, bataenda jiprepare kesho na banatupiga tena, vita inaendelea. Kumbe nifanye nini? Il faut leo nimalizane na maadui. Mu maisha huko watu wenye il faut umalizane tu nabo. Kuko vita yenye usiache na haiyaisha. Hakukuwa tena wale wenye biko nakimbia. Meadui mkubwa ikageuka ni giza yenye naanza kuya. Juu ya nini? Juu giza itaficha adui, na petetra na siku iko nakimbia kwa tafuta adui juu hamuone adui, anamuingiza mpanga na anakufa. Njo Joshua kaingia katika ulimwengu wa roho. Kasema kama giza inatafuta zoea na mie leo ndaionesha. Ole aseme kwanza giza, akaanza na jua. Wewe jua. Njoo vile mtumishi wa Mungu alisema sema, hasa Joshua akasema na Bwana hadharani, wewe jua simama juu ya Gibeoni. Hakuishia pale. Hakuishia pale. Akasema na wewe mwezi simama juu ya bonde ya Ayaloni. Anasema na nini? Na jua. Na anasema na nini? Mwezi inatawala wakati gani? Jua inatawala wakati gani? Munaelewa kama Joshua maana alisema na mchana na usiku. Aseme salisema na jua, jua ikasuspendre course. Aseme na mwezi nayo kuwe, nayo ikaheshimia Bwana Joshua. Najiuliza Joshua, wewe ni nani?
Ufanye na Biblia inasema aseme hapajawahi tokea siku kama na hii, iwe katika miaka za mbele na miaka zilizokuja baadaye, ambayo mtu alisema na Mungu na Mungu akamsikia hivi. Manake vyenye Joshua alifanya vilikuwa vyake unique, ni ishara ya bila echantillon. Na njoo yenye Mungu atafanya wewe mu 30 jours, atakufanyizia kenye hakuna mwingine alishaishi. Niko naongea na mwenye historia ya jamaa bayaionaka, bataiona kupitia wewe. Katika mafunuo ukiuliza Joshua, ayo nasema na jua na mwezi na vikutii. Joshua ananijibia, havianze na mie. Kama nimeongea navyo vinaniheshimia, ni juu parcours ya batate yangu kuko mwenye alibilotaka me habikutimilikaka. Joshua ni mtoto wa Nuni. Nuni anatoka kwa Efraimu. Efraimu ni mtoto wa Yusufu. Yusufu alilota nini? Jua, mwezi na nyota ngapi? 11. Vinafaa nini? Eske bilitimilikaka? Oh, hivi mwenye anapenda maandiko anasema ndio habikutimilikaka. Juu baba yake na Yusufu alisemaka yeye njo jua, mama yake njo mwezi na bandugu yake njo manyota. Me Jacob hakupigia Yusufu magoti. Na sasa Joseph aliinuliwaka, hakuna hata mamake mmoja alikuwa mzima. Na Lea alikuwa alishakufa na Rachel alikuwa alishakufa. Manake ile ndoto haikutimilikaka. Bandugu yake tu njo wenye walipiga magoti. Njo Joshua sana kumbuka kama tate alilota vyenye hakutimizaka. Mie leo ndasema na jua na ndasema na mwezi na itanishikia. Niko natabiria mtoto wa Sayuni hapa leo, kenye babako hakufanyaka wewe utakifanya. Kenye jamako hakufanyaka wewe utakifanya. Kenye mtu entourage yako hakufanyaka kiweze na wewe. Naona mwenye ataleta historia ya madolari, historia ya madolari, historia ya mamilioni ya madolari, historia ya manyumba za wasema, historia ya mavoyage.
Amen. Amen. Amen.
Kama ni wewe sema ni mie baba.
Mie baba.
Meangalia. Maana jua iliona Joshua iko na damu ya Joseph. Tumutii. Mwezi nao sie tumutii. Hamuone kama Joshua akaheshimiwa na mchana na nini tena?
Na usiku.
Maana wakati ya bien ikamheshimia na wakati ya mubaya ikafanya nini? Na wenjo vile vitakuwa habatakuwa najua tena periode ya crise mu maisha yako, na wakati ya crise wewe utakuwa bien, na wakati ya abondance utakuwa mu abondance.
Amen. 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 Amen.
Ona haikuishia pale. Ona sasa kwenye injustice katokea njoo hapa. Aseme jua selisimama mchana ikarefuka. Njoo kwa binaribiki. Ni wakati ya usiku kutawala. Mais Joshua akafanya injustice. Akakula wakati ya giza kutawala. Mchana ikaendelea. Aseme karibu siku moya. Maana balikulaka giza wakati moya. Kisha sasa bakafaa erere mwaliandika kasema, je, mambo haya yote hayakuandikwa katika kitabu cha Yashari? Mnajua Yashari mfrançais njo livre du juste. Or bakiandika vitu mu livre ya juste, manake itaombaka justice ifanyike. Eske mnanisikia? Maana wanasema jua haikulalaka mbio karibu siku mzima. Manake giza kwa ilikuwa ikansema Mungu ni wakati yetu sie giza kutawala. Me Joshua natukula mchana. Mchana natukula wakati yetu. Banatuonea sie bagiza. Nadhani giza kansema der sie njo ba grande sere ya mwangaza. Me mwangaza natukula wakati yetu. Joshua akakufa na imeandikwa kama Joshua alikulaka wakati ya usiku. Miaka ikapita, me binaandikiwa mu livre ya juste. Maki faut justice ifanyikake. Un jour mwenye anaitwa le soleil de la justice, Yesu Kristo Duniani. Salifika kudunia 33 ans akapanda Golgota. Juu ni juu ya haki. Akakumbuka mkitabu ya haki munaandikiwa kama walikula giza wakati yake. Saa ilienea 12 heures, wakati ya jua kuwaka sana. Oh, naona kuna watu wameelewa deja. Asa 12 heures nini ilikuyaka?
Amena.
Giza ikakuwa hapana Israeli, mesi ikakuwa kwa uso wa nchi.
Amena.
Manake dunia yote ikapata giza.
Amen.
Na ile giza ikaanza 12 heures mpaka 15 heures. Question yangu ni nini? Giza ilikiafanya nini? Ilikuya récupérer. Ukikuwa na Yesu, vyenye ulipotezaka utarécupérer.
Amena.
Narudia, mwanatembea na Mungu, kama alipoteza mariage itarudia, kama alipoteza santé itarudia, kama alipoteza kazi itarudia, kama alipoteza marafiki batarudia.
Amen. Amena. Amena.
Kile kenye ulipotezaka rudishiwa haki. Nataka usalimie watu tano, ubambie sie tuko sagiza, bali tukula wakati yetu, kumbe tuko na Mungu mwenye anaweza turudishia haki.
Hallelujah.
Tutatawala, narudia, tutatawala. Bandugu, niongee nisiongee?
Ongea.
Nipasule nisipasule?
Pasula.
Sikia, Mungu akubariki baba. Sikia bien. Aya, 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 nasikia vinawaka.
Hallelujah.
Sikia bien. Wakati ya Josue alirefusha mchana, me mchana ilitembea tu na giza ilikuwa haiyafika fasi yote. Me ile saa 12 heures, normalement pour que giza ikuye inakuyaka progressivement. Inaanzaka kagiza kanaanza kuya, mwangaza ingali. Me aseme 12 heures diku giza tu inakuya. Manake na we ukikuwa na Mungu havitakuwa vya protocole. Oh, baheshimie processus. Juu ya Mungu tu katikati ya baboshe, katikati ya bagra po, utatokea katikati ya baheshimiwa, utatokea katikati ya bakujenga, utatokea katikati ya bakufaulu. Nani mwenye huyu nabii arukeruke aseme ni mie? Ni mie na wewe, narudia, ni mie na wewe. Bandugu, niongee nisiongee? Sikia, giza na kuya 12 mpaka saa ngapi? Ilikia tu fasi moya, siliingia kudunia yote. Me problème njoi, dunia yote saa hazikuwa sawa sawa. Kuko kwenye ile saa ilikuwa 12 heures, me fasi ingine ilikuwa 22 heures, nafasi ingine ilikuwa kata 4 heures. Maana huko kwenye giza zilikuwa zingali, me na zile giza zilikuwa zikaona presence ya giza ya mupi. Juu Biblia inasema giza ikatawala dunia. Sasa wamuone kama kuko giza ya ile siku ilikuwa najitapa, kumbe kuko giza itakia itoshi. Gusa jirani mwambie uko venye utatosha kwanza, wewe utawale. Sasa unachoka, njoo nabaachia sasa. Sasa unamaliza, njoo utabaachia. Sijui kama niko naongea na mtoto mwenye Mungu anaweza impose. Haki yako ikirudia, Mungu atakuimpose. Beba alikuwa natawala batashtukia habiko biko deshi na wenje huko intronize. Niambilie jirani, tunatawala leo. Mwambie tukitembea na Mungu, tukitumainia Mungu ataturudishia haki.
Ni juu sitaki vuruga vitu. Memkomprendre kama Yesu alisema maneno saba. Me vya maana vyenye Yesu alisemaka, alivisema mugiza. Wakati ya giza ndio vya maana Yesu alisemaka. Ile kusema mwana tazama mama yako pale nuru ingali juu pale habatapoteana. Me kwa mfano sana sema nina kiu. Ole bamupatie mai, wanampatia. Mnajua ni juu ya nini? Juma alitwala mai, aliwaza anatwala mai, me juu ya giza akatwala vinaigre. Oro alikuwa ajue ukipatia Yesu vinaigre uona wazo umemdharau, me umefaa kitu kikubwa bila kujua. Juu Yesu ni mkate. Oro ke kinafaa mkate sioze ni kuitia ko vinaigre. Sasa unampatia vinaigre maana unasema huyu hata oza mkaburi atatoka na haoza. Tuko pamoja. Ile neno ingine yenye Yesu alisema wakati ya giza ni saa yenye anasema nina hii naipenda sana. Eloi Eloi lama saba. Mungu wangu Mungu wangu mbona watu wakawaza naita Elia, kumbe iko naita Mungu. Wiwi Yesu angesema vile juu hakuna vyenye biko naonekana pale. Kumbe ifale Yesu aseme vile juu asituachake si. Kuko ingine neno alisema mugiza. Hii njo kubwa sana. Sasa alisema yote imekwisha. Maana krize inaisha, laana inaisha, magonjwa inaisha, upangai, kuoa na neno ingine ya maana yenye hata sema wakati wa giza ni mikononi mwako. Mnajua jua ni ifai pane mugiza. Juu shetani mwenye ni mwizi akiona Yesu anapana roho mumwangaza, si ataiba. Maana vya maana vyote na kitu ya maana ya Yesu iliwekewa saa ya giza. Kisha seli enea kenzer, Yesu akakata roho na njoo mwangaza ikarudi. Or mwenye anakufa anafunga macho maki iko deja mugiza. Bakenda twala Yesu, si bakamtia mkaburi, bakatia lulijiwe yule. Sasa banatia lulijiwe muone kama anamwacha tena mugiza. Maana giza kaendelea na Yesu. Na siku alifufuka akufufuka wakati ya mwangaza. Kale kagiza ka asubuhi asubuhi njoo akatoka. Maana nuru haikuonagi si Yesu anafufuka. Ni ile ile giza yenye walikula wakati yake njoo yenye iliona vile Yesu. Sijue nani mwe walikula haki yake. Me utaona vya maana kuzidia vile walikukulaka ile haki yako. Simama kidogo kwenye huko. Niulizie jirani uko na viona aye. Niulizie uko na visikia aye. Niulizie eske hii 30 jours ni za mubaya au ni za baraka?